Wakati unapitia jaribu, mtu wa Mungu, haimaanishi Mungu amenyamaza. Hapana. Biblia inatuambia pamoja na jaribu linapokuja mbele yako, Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Na jaribu halikuwapata lisilo kawaida. Mungu aliachilia jaribu ili kusudi likupate lengo moja kujifunza. Watu wengine wanasema Mungu ameniacha, Mungu amenisahau, lakini amesema amekuchora kwenye kitanga cha mkono wako. Vumilia, kesho yako ni nzuri. Utavuka hayo majaribu na mapito unayoyapitia. Ninatumai kipo kibali mbele za Mungu. Na mimi ninakuombea wewe mama, mapito unayoyapitia, nakuombea wewe baba, kazini unakopitia, Mungu afanye mlango wa kutokea mapito yote. Mungu atengeneze maisha yako ya viwango vingine. Kwenye huduma una majaribu, kwa ndugu una majaribu, basi Mungu achatengeneze mlango. Nyamaza kimya, vumilia, ni muda kidogo, bado muda kidogo, jipe imani, bado muda kidogo, utanyamaza kimya. Upo muda Mungu anaenda kukufurahisha, upo muda Mungu anaenda kukuchekesha, upo muda Mungu anaenda kukuinua kwa viwango visivyo vya kawaida. Utasahau yote yaliyopita. Viwango vikija mbele yako, basi upo mlango Mungu anaenda kukuinulia. Mungu wa mbingu na nchi akumbe na kuombea baraka za Bwana utokapo na uingiapo. Mungu afungue malango juu yako. Mungu afungue kibali na neema juu yako. Mungu asikupungukie. Kila aliyekudharau, basi Mungu akuweke juu yake. Kila aliyekuwa ufai, jaribu lipite, maana Mungu anasema wale wanaovumilia watapokea taji ya uzima Bwana aliyoahidi wampendao. Na mimi nakuombea taji ya uzima ya mabaraka na mafanikio ikapatikane kwenye malango yako, uzao wako kaongezeke, tumbo lako likaongezeke, magonjwa yaliyopo yakanyamaze kimya. Mungu akuinue katika mataifa yote na kuweke juu ya mataifa kama neno lake linavyosema. Mungu akubariki katika jina la Yesu, amen.